Tabora, karibu Toronto.
Sisi hatutaki kuonekana hatufanyi kazi, tutafanya kazi. Pelekeni ujumbe kwa wenzenu wanaopaki kwenye ule mlango. Siku nikizikamata, ujue hiyo baiskeli utaichukua kwa mbinde sana.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Usalama Barabarani TIRA, LATRA na VETA imefanya kongamano kubwa la elimu kwa mlipa kodi, sheria za usalama barabarani, matumizi ya bima pamoja na gharama za kujiunga na udereva kwa waendesha bodaboda, guta, bajaji na baiskeli zaidi ya 300 manispaa ya Tabora. Mgeni rasmi katika kongamano hili, mstahiki meya manispaa ya Tabora Ramadhani Kapela, anawataka maafisa hawa wa usafirishaji kuondoa mpasuko na tofauti zao katika vijiwe vyao vya kazi ili waendelee kunufaika na fursa zinazotolewa na serikali.
Tunashukuru kama manispaa tulionyesha maeneo ya bodaboda na watu wamejiunga. Lengo na madhumuni serikali ni kumhudumia mwananchi, lakini tunajikuta sasa kwenye vile vikundi ambavyo nyinyi mmejiunga kuna mipasuko tena. Hawa wanakitambua kikundi hichi, hawa hawakitambui kikundi hichi. Lengo na madhumuni sisi ni kuhudumia wananchi wa manispaa ya Tabora. Kwa hiyo katika masuala ya vikundi, nyinyi wenyewe lazima mkubaliane, hata pasipo kukubaliana. Kwani pakiwa na vikundi viwili vikawa vikundi vitatu au vinne, lakini vinawahudumia bodaboda vizuri, kuna ubaya? Kwa mfano manispaa, mwaka uliopita tulitoa pikipiki 68 kwa bodaboda na watu wameshamaliza madeni, na tunasubiri mwongozo mpya wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutoa zile asilimia 10. Sisi kama manispaa tutatoa tena bodaboda. Tunatoa bodaboda bila riba, unalipa kwa mwaka mzima, uongeze hata shilingi 10.
Kwa upande wake, afisa elimu kwa mlipa kodi TRA mkoa wa Tabora Zake Wilbard Riza anawakumbusha wasafirishaji hawa kuepuka kubeba mizigo isiyokuwa na risiti, kwani kwa kufanya hivyo ni kujisababishia matatizo pale watakapokamatwa na maafisa wa TRA.
Iko sheria inayomtaka mtu yoyote anaponunua kuhakikisha amedai risiti, sio risiti tu, risiti sahihi ya mauzo waliyoyafanya. Kwenye mji wetu wa Tabora, wabebaji wakubwa wa mizigo ni wenye baiskeli. Wewe mwenye baiskeli usikubali tena ndani ya manispaa ya Tabora kubebeshwa mzigo usio na risiti. Ukiambiwa kubeba mzigo, hatujakwambia umlazimishe mwenye mzigo akupe risiti. Muulize, jamani, huu mzigo unaobeba una risiti? Akikwambia ndiyo, ya kwako yameisha, beba mzigo. Kama utakamatwa na TRA, muite mwenye mzigo aje athibitishe kwamba ni mzigo halali na una risiti. Kwa ufupi, nyinyi wote ambao mna pikipiki ambazo hazijafanyiwa uhamisho kuwa kwenye jina lako, kwa taarifa yenu au kwa maneno mepesi, hamna pikipiki ila mmeshikilia pikipiki za watu wengine. Ndugu zangu wa Tabora, waendesha baiskeli, pikipiki, bajaji na maguta, mko kwenye hatari. Sisi kama TRA, angalau kuanzia leo, hakikisha ufanye kosa hilo. Kila kitu chochote utakachonunua wewe, dai risiti. Kama unabeba mzigo wa abiria yako, hakikisha umeuliza kama huo mzigo una risiti, uepukane na matatizo yanayoepukika.
Kasim Ibrahimu ni miongoni mwa waendesha baskeli maarufu kama Ganagana aliyepata fursa ya kushiriki katika kongamano hili.
Tunapata changamoto kubwa sana tunapokuwa barabarani, kwa sababu unajikuta wenye usafiri wa moto kama bajaji, pikipiki wanatunyanyasa sana, wanajikuta mnapushiwa, yani wanaona kama vile hamna haki ya kukaa barabarani nyie. Kwenye kongamano hili nashukuru sana kwa sababu wameweza kutukumbuka sisi wa baskeli, kwamba kumbe na baskeli nazo kuna watu wanazitumia kuingiza kipato cha familia yao. Ninachoomba ni kwamba wazidi kutusogeza na sisi, wazidi kufanyaje kuweza kurasimisha baskeli kwa kama nazo ziwe halali, wazihalalishe, uwe kama chombo cha usafiri wa kusafirisha mizigo ama abiria. Kwa upande wangu mimi niko tayari na nimelipokea kwa mikono miwili, kwa moyo mmoja, kwamba ninapoenda kubeba mzigo, ninapoenda kubeba kitu chochote ambacho kinahusiana na kinachohusu na kubeba kwenye baskeli yangu, niko tayari mimi kwenda kutekeleza na kuweza kuchukua nini risiti.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora, Kamanda Peter Magayane, anatoa onyo kwa wale wote wanaokiuka kwa makusudi kufuata na kutii sheria mbalimbali za usalama barabarani.
Nilishakuja nikaongea na nyie. Mimi siku zote huwa nawaambia sitaki kukuvizia, huwa nakwambia ili siku nikikutaiti na kutaiti kweli. Nilishakuja pale sokoni nikawaeleza mna mtindo wa kupaki hapa kwenye kona kusubiri kuja huku Isefe. Narudia tena mbele ya kadamnasi na waandishi wa habari, ile parking siitaki.
Naongea kama RTO, naongea kama mzazi, naongea kama mtu ambaye ni msimamizi wa sheria. Sitaki kuona kama umeshindwa kupata abiria kutoka sokoni, nyosha moja kwa moja, nenda huko unakokwenda. Nitakukamata, itakufunga na utalipa na faini. Kwa sababu sitegemei nikikukamata pale, kwanza utakaa mahabusu, na usitegemei kwamba utatoka mahabusu moja kwa moja mahakamani. Na kueleza ili ujue, ili nikikukamata tusije tukalaumiana. Ndio maana nimesema mnajifanya wanyonge kwa kuvunja sheria.
Katika kujiridhisha juu ya punguzo la ada ya mafunzo ya udereva kwa maafisa hawa wa usafirishaji, nikalazimika kufika mamlaka ya mafunzo ya ufundi stadi na huduma nchini VETA mkoa wa Tabora, na hapa napata maelezo kutoka kwa Yahaya Mliomi, afisa utumishi na utawala.
Mafunzo ya muda mfupi ya udereva wa pikipiki ni shilingi 55,000 na mafunzo ya pikipiki au bajaji hizi za magurudumu matatu ni shilingi 75,000. Lakini kufuatia promotion hii tumekwenda sasa kutoa punguzo kwa kundi hili maalum, ambapo pikipiki ya magurudumu matatu badala ya shilingi 75,000 sasa tutafanya kwa shilingi 50,000. Pikipiki ya magurudumu mawili badala ya shilingi 50,000 tutafanya shilingi 30,000 kwa kundi hili maalum tulilokuwa nalo siku ya leo.
Mariam Nasibu, dereva mahiri wa bajaji manispaa ya Tabora, anahamasisha wanawake wenzake kuchangamkia fursa hizi za ajira mbadala badala ya kuendelea na tabia ya kuchagua kazi.
Kwa kweli mafunzo ya udereva ni mazuri kwa sababu unaelewa vitu vingi, jinsi ya kutumia barabara, jinsi ya kupishana na watu, jinsi ya kupishana na baskeli, pikipiki, kwa sababu barabara ina vitu vingi. Kwa hiyo ukisoma inakusaidia sana kujua vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tuliopitia kusoma kwa kweli tunapata urahisi sana kutumia barabara na hata mambo mengine. Na fursa hizi za mafunzo wamezitoa tena kwa wale ambao wanahitaji. Ni bei ndogo sana, wangekuja kujiunga kwa sababu wanakuwa wamesaidia ile punguzo, sio sawa na sisi tuliosoma nani mwanzoni. Sasa hivi ni bei ndogo sana, 30,000, mtu anakaa anasoma, anapata kujua masuala ya matumizi ya barabara na alama za barabarani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.